Siku chache baada ya uchaguzi wa kura za maoni kwa watia nia wa udiwani na viti maalum mkoa wa Mara ambao ulifanyika tarehe 20 mwezi Julai mwaka huu, zilianza kusambaa picha kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha watia nia Harriet Kumira pamoja na Amina Masisa wakigawa fedha kwa watu wanaodaiwa kuwa ni wajumbe.
Na kama mwenzako anakukosea, unamsamehe 7 mara 70, usiweke kifundo ndani ya moyo wako. Kila binadamu ana mapungufu.
ITV baada ya kupata picha hizi ikalazimika kuwatafuta Harriet pamoja na Amina, ambapo Harriet alikata simu mara baada ya kujua anayezungumza ni mwandishi wa habari, huku Amina akitoa ushirikiano na kudai picha hizo ni za uongo.
Halo,
Hello.
habari?
Salama tu za kwako madam.
Nzuri.
Madam, unaongea na Jacqueline Masinde,
Ndio.
ni mwandishi wa habari ya ITV.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.
Sasa mambo ya mitandao, Jacqueline, mitandao mbona huwa ina mambo mengi sana rafiki yangu. Mitandao si ni mitandao tu, watu wanaamua tu kufanya wenyewe wanavyopenda. Kwenye mitandao naye kuna mtu anaweza kuulizwa kwamba kuna taarifa zinazunguka kwenye mitandao. Jackie.
Tumeona na zinaonesha mnagawa hela kwa wajumbe na vitenge.
Anayeaminisha kwamba hao walikuwa ni wajumbe wanagawiwa hela ni nani?
Ndio tunataka tusikie kwako madam, tuambie.
Sasa wewe mambo ya nani ya mitandao, si una mitandao inasema kila jambo.
Kwa hiyo
Watu si wanauza habari yoyote tu, wewe unaambiwa tu hiki, mtu anatengenezea mtu kifo, anatengenezwa.
Kwa hiyo hizi taarifa ni za uongo.
Achana na hayo mambo Jackie, wewe fanya kazi yako vizuri. Hayo ni maneno ya uongo.
Baada ya maongezi haya, ITV ikalazimika kumtafuta mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mara Mohamed Sharifu juu ya taarifa hizi na hatua walizochukua.
Nakiri kwamba kuna video imerushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakipeana vitenge na fedha. Video hiyo sisi TAKUKURU tuliipata mapema zaidi na kuifanyia kazi. Baadhi ya wahusika ambao sura zao zimeonekana kwenye video ile tumeweza kuwatambua, kuwapata, kuwahoji na kuchukua maelezo yao. Kufuatia hatua hiyo, uchunguzi wetu haujafika mwisho. Unahitaji kupata ushahidi zaidi ili kuweza kuthibitisha iwapo wahusika wale kisheria walitenda makosa ya rushwa au hapana.
Pia akazungumzia sakata la kukamatwa kwa wanachama wakigawana fedha nje ya ukumbi.
Pia nakiri kwamba kule Musoma vijijini, siku ya uchaguzi wa kura za maoni kwa udiwani viti maalum UWT tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025, tuliwakamata wanachama wengine 7 wakiwemo wanawake wawili na wanaume watano. Kati yao watano walikuwa wakitumia gari aina ya Noah. Ukamataji huo ulifanyika baada ya kupata taarifa kuwa walikuwa kwenye maeneo ya nje ya ukumbi wa uchaguzi wakigawa fedha kwa wajumbe waliokuwa wakielekea kwenye ukumbi wa uchaguzi. Kufuatia hatua hiyo, uchunguzi wetu pia haujafika mwisho. Tunahitaji ushahidi zaidi ili kuweza kujiridhisha iwapo nao kisheria walitenda makosa ya rushwa au la.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara kina kipi cha kuzungumza juu ya taarifa hizi?
Kwa hiyo tukijiridhisha kwa hayo yanayosambaa kwenye mitandao, kwa hayo yanayosemwa kwamba hawa wameshindwa lakini kwa misingi ya rushwa, kanuni zinatuongoza. Ziko vizuri sana kanuni za CCM. Hawatuteuliwa. Kwenye chama hiki sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza watu wanahonga lakini baadaye hayumo. Wala sema ipo mifano mingi mingi. Kama ningekuwa na muda wengi tu. Anahonga lakini mwisho wa siku anaishia tu kwamba mimi niliongoza kura za maoni. Basi.
Anawashukuru wale aliowahonga na wanaenda kupongezana, lakini chama kinasema hapana.